Kwako Beatrice, tunatamani kujua kwako wewe uongozi ni nini, na ukimwangalia mtoto wa kike msichana na uongozi, tafsiri yake ni nini?
Okay, kwangu mimi uongozi ni kuwa kwa ajili ya watu. Uongozi ni kusimama kwa niaba ya wengine ili kufikia malengo fulani ya kikundi. Kwa sababu kuna uongozi binafsi, lakini pia kwa nafasi kubwa sana uongozi unakuaga ni kwa nafasi ya kijamii. Una nafasi gani ya kuplay katika jamii? So uongozi kwangu mimi ni njia gani ambazo unazitumia wewe kama mtoto wa kike kuonekana na kuwa wa thamani kwa ajili ya jamii yako. Ni kitu gani ambacho unakifanya ambacho kinaleta mabadiliko chanya katika jamii. So kwa mtoto wa kike, kwa norms ambazo tunazo katika jamii, ni uongozi mara nyingi sana kinaonekana kitu ambacho, kwa sababu unatakiwa kusimama mbele za watu, unatakiwa kuonyesha njia, unatakiwa kuonyesha mwangaza. Mtu mwingine anaweza akajiona kwamba mimi I'm supposed to be on the background kwa sababu I'm a girl. Lakini to me leadership kwa msichana wa kike ni kuonekana, kwa sababu you have that ability and unatakiwa uwe yule mtu ambaye you have it, yani I got this.
Same, mtoto wa kike oe!
Yes.
Kunyakua tu.
Yeah.
Hapa katikati ya mpongezi ziende kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Yeah, sure.
Tumeona viongozi mabinti wadogo tu wakipewa nafasi, wakuu wa wilaya, wengine wakuu wa mikoa. Ukiangalia ni age hii hii tu.
Kabisa.
Hiyo ni one way ya kumuempower pia mtoto wa kike. Lakini bado tuna struggle ku make sure pia wanajitokeza katika nafasi mbalimbali za kugombea au kuwa viongozi au kufanya vitu vikubwa tu, hata kama sio kwenye siasa na nini. Kuna mwitikio fulani hivi unakuwa bado ni mdogo. Do you think what the problem?
Okay. Kwanza tukianza, watu huwa tunaona kama ukimpa binti uongozi inabidi umwachie hapo hapo. Hata kama umempa anaonekana ameweza kufanya kitu, lakini bado ana uhitaji wa jamii kuweza kumsaidia, kusukuma. Ni sawa sana kusema kwenye familia, mama hawezi kuongoza familia pekee kama hamna baba.
Oh yeah.
Ni ngumu sana, umeona?
Hivi kumbe
Umeichukua hiyo modo? Umeichukua hiyo?
Kwa hiyo kama unaacha inabidi ufanyie kazi.
nimechukua hiyo.
Situachie kila kitu jamani.
Hey, kwa hiyo unakuta kiongozi anapewa hiyo nafasi mtoto wa kike, lakini mazingira hayamshawishi. Kuna kuwa disappointed, kuna kauli zinatoka kwa wanaume kama huwezi kujiongoza. Kuna desturi kama hizo kwenye familia kwamba mwanamke hawezi kuwa head. Umeona? Kwa hiyo kutokana na ile changamoto ya familia, desturi ambayo tumewekeana Tanzania, kuna makabila ambayo hayaruhusu hayo mambo binti kuongoza. Kwa hiyo ni ngumu, unakuta hawezi kufanya vile ambavyo anatamani.
Lakini labda kwa kuongezea tu hapo, tunaona mwitikio ni mdogo kwa watoto wa kike kwenda kwenye uongozi kwa sababu jamii yetu haitutaki sisi kuwa into the spotlight, sisi kuwa viongozi na kufanya, yani tayari jamii imeshasema wewe utakuwa ni mama, kama ni kwenye organization wewe labda utakuwa ka accountant, lakini sio CEO.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo tayari kuna expectations na limitation ambayo tayari jamii imeshatuwekea. Kwa hiyo pale ambapo tunajaribu kufanya zaidi, unakuta sasa hiyo hiyo jamii ina focus kwenye yale makosa madogo ambayo tutayafanya, ambayo yatapiga makelele zaidi, na yakipiga makelele zaidi ina maana ule weledi wako na uzuri wako wote unapuuziwa. Kwa hiyo ndo hivyo tunaona image za viongozi wa kike zinachafuliwa, scandals, trend. Kwa hiyo hata hawa ambao walikuwa wanatamani kuja kuwa viongozi wanafanyaje? Wanaogopa. Kwa hiyo mimi my call to action naona ni muda sahihi sasa, hebu tuangalie uwezo wa mtu. Kila binadamu ana mapungufu, right?
Oh yeah, sure.
Kwa hiyo kama kiongozi wa kike tusifocus sana na yale mapungufu, na kila mtu ana mapungufu. Kwa hiyo hebu tukawaambie pembeni, ila sio kuja na all those trends.
Oh yeah, sure.
I think itawa empower hawa watoto wa kike wanaokuja ili waweze kuchukua nafasi za uongozi na kufanya vizuri.
Coming to the entertainment angle maybe. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Nataka niongezee kidogo. Kuna ile kauli wanasema kwamba huwezi kupata kitu mpaka utoe kitu.
Yeah.
Ina affect watoto wa kike.
Oh really? Eh?
Kwamba unaamini kwamba yani siwezi kuwa mtu fulani mpaka kwa sababu kuna njia nyingi, hapa siwezi kuachwa salama.
Oh yeah.
Yeah, kwa ile kauli hiyo inaumiza mabinti na kuona siwezi kujaribu hichi kitu. Na kitu kingine ambacho kina wakwaza sana watoto wa kike kufikia yale malengo au kuonyesha uwezo wao ni ile kuna kazi ambazo zinawekwa kwa ajili ya wanaume tu.
Oh yeah.
Kwenye kitu ambacho mimi nakisomea engineering, kuna kazi wanasema wewe binti huwezi kupanda mnara. Yu nani
Oh really?
Try me, try me, try.
kasema wewe? Nani kasema?
We nipe boots, nipe kofia, helmet, nikupige kazi.
Yeah! Kwa tupeni uwezo. Wewe.
Mnara, nguzo za TANESCO.
Mimi yeah, zile nguzo na e-board napanda.
Eh.
Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mimi naona kikubwa ni mindset.
Yeah, mindset, yeah.
Tukibadilisha mindset then kila kitu kitaenda poa.
Hivi ni kweli kwamba, okay, let's come to the angle ya tutoke kwenye siasa kidogo, tutoke kwenye mambo formal. Let's come to the entertainment angle na nini. Tukitaja wasanii watano, ile in general watano wakubwa Tunakuta labda mtoto wa kike tutakuja kumcount from number 6 huku number 7 huku. Lakini hapa mwanzoni hapa ni kina Diamond, akina Harmonize na kina nini. Kwenye engo hiyo pia, what the problem do you think pale? Kwa sababu yani tunatarajia sasa number one artist in Tanzania Zuchu au Nandy au Maua Sama, lakini number one artist in Tanzania Diamond Platnumz, utataja sio Harmonize, mpaka ukuje kumkuta Zuchu huku kuna karamu na
Lakini modo tunakuja kwa kasi, unajua ukiangalia miaka 10 iliyopita sio sasa hivi.
Kuja.
you are coming, but it's not like you are number one. I feel like I want to see that number one.
I think okay, nahisi changamoto kubwa ni kwa sababu tasnia yenyewe ya sanaa ilivyokaa for many years imeonekana ni kitu ambacho si mwanamke si mwanaume. Tafsiri ilikuwa ukifanya sanaa ni uhuni.
Uhuni, yeah.
Yaani ilikuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Kwa hata wanaume wenyewe ilivyofika, yani kufika point ya kwamba mwanaume unafanya siasa na unakubali, I mean unafanyia sanaa na unakubalika kama mtu ambaye unafanya sanaa, ilichukua muda mrefu. Changamoto ambazo ziko zinamkuta mtoto wa kike kwa muda mrefu sana pia yani sio kwenye sanaa peke yake, inakuja hata kwenye mambo ya kawaida ambayo pia ni kawaida kwa mwanaume. Kwa hiyo muda ambao umechukua sanaa kuonekana ni kitu cha kawaida kwa wanaume ni mrefu.
Oh yeah?
Hiyo I think tunaweza tukakubaliana. Kwa mtoto wa kike sasa hivi watu wengi sana wanajaribu, of course tunaona wasanii wapo kina Zuchu, kina Nandy wapo wanafanya, lakini kuna pia expectations ambazo mtoto wa kike anajengewa. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukafanya, kuna vitu ambavyo yani kuna image ambayo unatakiwa uidisplay hata kama unafanya sanaa, kiasi kwamba kuna kitu yeye anaweza kafikiria okay, this is art, this is art, lakini kitakapokuwa interpreted kwenye jamii ni tofauti. Kwa hiyo pia inakuwa ni changamoto wao wenyewe kuja kukama. Lakini I think with technology inavyoendelea, mabadiliko ya mentality, mindset zinavyoendelea kubadilika, watu wanaanza ku accept kwamba mtoto wa kike pia si kwanza sanaa ni kitu ambacho mtu yote anaweza kafanya na ni biashara mtu ambaye anaweza akaitumia
Yeah.
Sio uhuni.
ku build other things, sio uhuni.